ODM katika kaunti ya Kakamega, Simbauni Ndombi amesema kuwa uchaguzi ulioratibiwa wa kuwachagua viongozi wa chama hicho katika kaunti ya Kakamega kuanzia tarehe 27 mwezi huu utafanyika jinsi ilivyopangwa. Akizungumza kwenye afisi kuu za chama hicho mjini Kakamega, Ndombi ambaye amesimamia uchaguzi huo amesema kwamba amepata hakikisho baada ya kushuhudiwa mvutano baina ya makundi mawili yanayounga mkono Gavana Fernandes Barasa na mbunge wa kaunti hiyo Esi Muhanda, na kuwa uchaguzi huo utafanyika jinsi ulivyoratibiwa.
We had to finish this meeting ndio tuongee na nyinyi. Sawa? Wana ODM wa Kakamega County kujitokeza vizuri kabisa tarehe 27 kwa sababu tunachagua grassroots leaders, wale viongozi ambao watasimama kwa ODM na kuhakikisha ODM inasonga mbele mpaka 2027 tuingie State House. So tunachagua 10 mainstream, tunachagua 10 women na tunachagua 10 youth. Wale ambao tunachagua ni watu ambao tunataka wawe na uaminifu kwa chama.
We are only three in the committee, and we cannot man the whole county without the help of the ODM chairman. We want to elect leaders with integrity, not leaders just to carry out the normal duties. Leaders who will represent us at the national. You know very well that ODM is going to take this country in 2027.
Hivi leo tumekuwa na mkutano mzuri sana kuzungumzia kuhusu mchakato mzima wa uchaguzi wa chama ambao unakuja tarehe 27. Na tumekuwa na kipindi kizuri sana na management yote ya election ya Kakamega County, na tumezungumza na tumesikizana jinsi ambavyo tunaenda kuendesha huu uchaguzi na mfumo ambao tunaenda kutumia.
Ile shida tulikuwa nayo siku ile nikiona kwa returning officer, wakati tumekuwa na mkutano tumeresolve. Mimi returning officer mwenye atakuwa, sababu hii kura sio yangu na hii kura sio ya kiongozi fulani, ni kura ya watu wetu wa Kakamega na ni kura ya watu wangu wa Navakholo. So yule returning officer mwenye atakuwa siku hiyo tumeresolve hapa kipamoja, siwezi kumtaja jina, lakini tumeresolve hapa kwamba huyo ndio mwenye atasimamia na tutakuwa na very peaceful election.
Mbali na taarifa hiyo, mtazamaji, kwingineko ni